Anaingia labda chumbani kwangu na mwanaume wakiwa wanafanya mapenzi huku nawaona. Unakuta wadada wanajiuza. Kwa mimi Tanzania naweza nikasema zile ni chupi tu za ndani.
Kwa wewe ambaye hujasubscribe, nikukumbushe tena, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, bonyeza hayo kisha alama kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai kutoka kupita na mikasa na updates zote ambazo mara zote nitakuwa nakuwekea. Umesema nguo ambazo alikuwa anawapa zilikuwa ni nguo za ambazo huwezi ukatoka nje za watu na watu wakasema ni mwanamke kweli. Yaani ni kama vile hazistiri utu wako.
Yaani ni nguo ambazo mimi naona kwamba ni nguo za ndani. Yeah.
Nguo gani hizo? Mtu mwingine anaweza kusema unataka kusema mlikuwa mnatoka na bikini au mlikuwa mnatoka na chupi? Yaani kuna mwingine anawaza kwamba nguo za ndani kwa maana ipi?
Yaani kwa mimi Tanzania naweza nikasema zile ni chupi tu za ndani kwa sababu yani unakuta ni kipensi, yani kipensi mapaja yote yako nje. Chenye kiko umu yani.
Na ulivyo na shape.
Kiasi kwamba kweli nilikuwa nashindwa kutoka nje, wenzangu wakawa wananiambia wewe ni mshamba, sijui nikamwambia jamani hata kama ni mshamba acheni niwe mshamba. Mimi kutoka hivi siwezi. Kwa sababu nilishatembeaga na vitenge tenge vyangu, wakinipa vile nguo najifunga na vitenge. Kwa yule mama alikuwa anakwazika kwa nini ananiletea nguo najifunga vitenge. Kwa hiyo ni kama namwaibisha.
Okay. Mkivaa hizo nguo mlikuwa mnaenda wapi? Umesema mnaenda nje, mnaenda kutembea wapi au mnaenda sehemu za starehe? Mlikuwa mnaenda wapi baada ya kuvaa hizo nguo?
Wenyewe ndio walikuwa wanatoka kwa sababu mimi kiuhalisia nilikuwa siwezi kutoka kwa sababu kwanza nilikuwa najiona niko uchi. Kwa hiyo nikivaa vitenge ananiambia kaa humo ndani, ukijifunza kuvaa nguo ndo utatoka. Kwa hiyo alikuwa anatupeleka labda sehemu zenye maklabu makubwa makubwa. Ya tunatoka naye bosi, anatupeleka sehemu.
Maana kuna siku ulibahatika pia kwenda huko.
Ya nilibahatika kuenda kwa sababu walivyokuwa wananiambia sijui mara kutoka out sijui nini. Sasa mimi masuala ya kutoka out hata siyajui. Nimekulia kijijini, nikasema labda ngoja nitoke nijaribu kuona huko. Kumbe wenzangu ni washakuwa wazoefu wanatoka. Pia
Unatumia pombe?
pombe situmii.
Hata wine kidogo?
Hapana, ni sio wine, sio pombe situmii.
Ukienda huko out ulikuwa unapenda sana kufanya kitu gani? Labda kuogelea, I mean kufanya nini? Kunywa juice, kula bites somewhere, kufanya yani ulikuwa unapenda nini hasa ukitoka out?
Kulingana na ushamba wangu niliokuwa nao, nilikuwa napenda tu kuangalia yale mazingira watu wanavyoogelea. Ya nikiagiza juisi yangu basi nakunywa tu juisi basi. Ya.
Okay. Ulivutiwa na nini hasa kwa kipindi mnatoka outing? Yaani kitu gani ambacho sema ah, hichi kitu ni kizuri jamani hichi na mimi ningekuwa nakiweza hiki nakifanya. Ulivutiwa na nini hasa out?
Nilikuwa napenda kuogelea lakini sasa sijawahi kuogelea, nilikuwa naogopa kuingia kwenye maji lakini ni kitu ambacho kilikuwa kinanivutia na nilikuwa nakipenda sana.
Swimming pool au bahari, Forodhani bahari?
Kwenye swimming pool. Yeah.
Lakini baadaye ulijua au kujua?
Sikuweza kujua kwa sababu nilikuwa kiburi. Yeah. Nilikuwa kiburi. Kwa kwenye yale mazingira wenzangu waliokuwa wanatoka, bosi wetu ana watu wake ambao wapo kwa ajili ya kuwanunua mabinti. Nadhani nikisema mtu kununuliwa, mtu anaweza kana nielewa. Yeah.
Wanunua kwa maana ya anawanunua, wananunuliwa ili waje. Yaani mtu mwingine ukisema kuwanunua, yani mtu ananunuliwaje? Kivipi yani kununua kwa maana ipi?
Yaani si kama hivi Tanzania wapo unakuta wadada wanajiuza. Na ndo kazi ambayo tulitakiwa tuende tukaifanye. Na mimi nilikuwa najua ni tunaenda kufanya kazi za ndani ambapo inatakiwa kila siku muingizie bosi wako kipato.
Okay. Hapo hapo nataka kufahamu kitu. Hizi wiki mbili ambazo alikuwa mnatoka out mnafanya nini? Hizo mlikuwa hizo hao watu wa kuwanunua walikuwa hawaji kabisa?
Walikuwa hawaji kwa sababu yeye alikuwa kwenye kututengeneza na kutuonyesha mazingira. Yeah.
Uliona dalili zozote kwamba hapa kazi aliyotuitia sio hiyo? Kuna dalili zozote uliziona?
Dalili sikuweza kuzigundua mapema maana nilikuwa namuuliza sasa bosi, hapa wafanyakazi unao, maana wapo wadada ambao tuliwakuta pia. Unao. Sasa hizi kazi unakotupeleka huko kazini ni wapi? Ni tofauti na hapa. Maana mimi nilivyokuwa nafikiria kwamba ni tofauti na hapo, labda kuna rafiki zake anatupeleka labda nini, anasema nyie subirieni muda wenu wa kazi ukifika mtafanya. Lakini sasa kuna kitu ambacho kilikuwa kinaniogopesha kwamba mnalala ndani unakuta wale wenyeji sasa ambao tumewakuta anaingia labda chumbani kwangu na mwanaume wakiwa wanafanya mapenzi huku nawaona.
Nikiwauliza wanasema nitakiwa ujifunze wenzio tunavyofanyaga. Sasa
Na hapo maana yake bado wewe ulikuwa hujawahi kabisa.
Na sasa nijifunze nini kwenye kujifunza? Yaani kwa nilivyokuwa nafikiria akili zangu mimi zilivyokuwa zinanituma, labda nijifunze nikikutana na mme wangu nifanye hivyo vitu.
Okay. Kama jando hivi. Okay.
Lakini sasa sikujua kama na mimi siku moja nitakuja kuletewa mteja.
Okay. Nataka kufahamu kwa mara ya kwanza hao wenyeji wanakuja pale na hao wadada sasa wanakuja na wateja wao ambao ni wanaume, wanakukuta wewe uko pale. Uliwaza nini au ulifikiria kitu gani? Uliogopa, ulifanya kwa sababu kwako wewe ni mgeni. Uliwaza kitu gani hasa? Au ulifanya maamuzi, ulitoka nje, yani ulifanyaje fanyaje? Au ulitamani ukasema ila utamu?
Mimi nilivyokuwa nawaona wakiingia, nikitaka kutoka nje bosi ananizuia, kaa huko ndani. So nakuta labda wanawake wanaingia na mwanaume mmoja, wako hata wawili, mwingine anafanya hivi. Sasa nikae ndani.
Yaani wanawake wawili, mwanaume mmoja.
Mwanaume mmoja, kwa sababu unakuta mwanaume mwingine anakuja na anunua hata wanawake watatu. Anataka wote waende nao ndani.
Hivi hapo hapo kwa sababu umesema ulikuwa unashuhudia na ulikuwa unaona. Wanaume wa I mean wanawake wawili mwanaume mmoja. Yaani situation zinakuwaje huko chumbani? Kidogo tupe chombezo kidogo.
Yaani kila mtu anakuwa na sekta yake, mwingine anakuwa yupo na bize kumchezea mwanaume, mwingine yupo hivyo. Wanapokezana, akitoka kwa huyu, inatakiwa huyu naye. Yeah.
Kwa upande wako ilikushangaza kiasi gani aliyo?
Hiyo hali ilinitesa kwa sababu nilikuwa naona kama wananivunjia heshima. Alafu sijui nisemaje. Ilikuwa inanitesa. Kwa hiyo walivyokuwa wakiingia, mimi nikitaka kutoka, bosi ananirudisha ndani. Kwamba nitakiwa nijifunze. Lakini sasa kitu ambacho kilikuja kunishangaza, hata wale niliotoka nao Tanzania wenzangu nao wakawa wenyeji. Wakawa wenzangu hayo mambo wanayaweza, lakini sasa mimi nilikuwa nashindwa.
Hivi nataka kufahamu wateja ambao au wanaume ambao wamesema walikuwa wanakuja ni Waarabu, wazungu, wa nini au ni Waafrika wenzenu?
Ni mchanganyiko. Ni mchanganyiko wa Arabu hadi wa Afrika walikuwa wanakuja. Yeah.
Wewe kwa mara ya kwanza uliletewa yupi? Mwafrika au uliletewa huyo nini? Mzungu?
Nililetewa Mwafrika. Baada ya kuletewa Mwafrika nilikataa, tulipigizana kelele, tuliumizana, vunja vitu humo ndani. Yaani kiasi kwamba tulitumia nguvu kubwa sana, nilitumia nguvu ya kujitetea. Baada ya hapo nilikuja nikavunja kioo na mkono.
Kioo cha nyumba bana.
Yaani vioo hivi vya kujiangalizia ukutani.
Okay.
Baada ya kupasua nikachukua kale ka kipande ka kioo nikamwambia kwamba nitakuua.
Hasira bana.
Yeah. Nikamwambia kwamba nitakuua. Akaniambia kwani wewe mwanamke kwa sababu gani? Ikabidi sasa aniongeleshe Kiswahili, maana mimi lugha zao nilikuwa sizielewi.
Okay.
Ikabidi aniongeleshe Kiswahili. Nikamwambia mimi siwezi, mimi niliambiwa nije nifanye kazi za ndani. Sasa hizi ndo kazi za ndani. Ikabidi yule kaka akanionea huruma, akaniambia kwa sababu wewe ni Mtanzania mwenzangu, basi mimi nitakusaidia. Ila mimi siwezi kufanya kitu chochote mimi na wewe. Na kama hizi gharama ya vitu ambavyo tumevipasua nitavilipa. Yeah, nitavilipa, ila nitatamani yani nikununue kwa pesa yoyote ile kwa bosi wako.
Okay.
Ili uende ukaishi kwangu, na kama inawezekana utakubali nikuoe sawa. Ila kama utakataa nitakurudisha Tanzania.
Mpaka hapo ulikuwa umeshapita.